Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule
Da, ushaanza kuchanganya mwanetu.
aya Ashura, Ashura.
Kwa shehe, mbona umechelewa ndugu yangu? Mbona kuna una umakini na kazi yako?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu, maana kuna mambo kidogo hapa yameingiliana, hata sio ya kuhadisia kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu, ulivyoniambia kwamba umepewa namba ya mtu kuja kutusaidia kazi, ndio huyu kichwa ududu?
Eh, ndio huyo kichwa dudu.
Nisikilize, mimi usimtaki.
Haumtaki? Kivipi yani?
Alichokifanya huyu mpaka leo mimi najuta kumuita katika kazi yangu. Kuna siku moja mimi nilipataga kazi. Kazi zetu hizi za kupiga piga ngongo ngongo, nikamwambiaje? Tukipige kazi. Lakini mambo yenyewe pale hayaeleweki. Sasa unaweza kupata, sasa time ukakosa. Lakini tena kupata na kukosa bwana, kuna jambo moja alikosa subira. Bosi aliwahi kuondoka. Nikamwambiaje? Haina shida, yeye kasema kesho tutapata kietu. Akaja alishindwa uvumilivu akaondoka na pipa la watu. Si unaelewa? Yaani kapelekea mimi mpaka nikakosa pesa yangu. Mpaka leo mimi sijapata na bosi mimi ananichukia. Kwa mimi bwana usimtake aondoke.
Wewe Ibra ndo unitaki mimi?
Mimi nakukataa ndio. Sasa wewe vichwa Francisco una sahihi kile siku ile kuondoka na pipa la watu.
Hebu sikiliza mwanangu. Wewe Ibra sio kunifanya mimi vitu kama hivyo. Hivi ushakujiuliza kipindi ambacho mimi unanikataa katika hii kazi, ukule nyumbani watu wanaishi maisha gani? Mimi na majukumu mwanangu. Pale mimi na mwanamke, alafu yule mwanamke mjamzito. Alafu ukizingatia nina mama pia. Na mama mishughuliko mingine yoyote anitegemea mimi mwanae nipambane nipeleke chochote kitu pale nyumbani. Alafu unanikataa. Mbadilisha moyo bwana. Sio hivyo. Nisikilize mwanangu, tufanye hii kazi. Haya mambo mengine hayo tuya flash tu.
Sikiza nikwambie, mimi hiyo hainihusu. Kwa sababu ushaniharibia siku zile, sitaki tena. Yaani wewe ndugu yangu umekosa subira. Sasa uvumilivu ndio unakukosa wewe kuwa na nini na confidence ya kujiamini. Jiamini basi, naomba kesho unapewa hela umeshindwa uvumilivu.
Hata mambo ya bibi na bosi sababisha mwenyewe mambo ya kipuuzi. Mtu anakufanyisha kazi ngumu afu haachi posho. Hiyo inasababishwa na nini? Nisikilize. Kama hapa bosi yupo, tuendelee na kazi. Lile alijitokezi. Kama hayupo, niacheni niondoke. Yupo au hayupo?
Du, kweli huyu sio mtu mzuri huyu.
Sasa sikiliza, huyu kichwa kidudu anazingua huyu, kama vipi usimtetee, aondoke, si kazi tufanye sisi wenyewe.
Ah, kwa hiyo mnanimind au sio? Wote mnanimind.
Oh, Ibra ndugu yangu, huyu tumwache aende tu. Sikia ududu, wewe nenda, acha sisi tuendelee na kazi zetu.
Sawa. Ila nimeamini lo kitu tofauti sana ni.
Wewe kichwa kidudu, wewe sikiliza. Wewe kama vipi, wewe nenda tu, hii kazi sisi tunafanya sisi wenyewe.
Wewe usinizoee. Sema nini mwanangu? Mimi nimegundua wewe una roho ndogo. Wewe una roho ndogo. Sema nini fresh mimi nasepa. Ila mimi nishakugundua wewe Ibra wewe una roho ndogo. Mwangalie kwanza sura kama Ibra ashokela, kumbe Ibra mshikaji wa tambani. Na wewe wako uingie kwenye anga zangu.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama
Oa, tuingeni kazini.
Oh, chukua chepe basi tuendelee na kazi.
na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe Kamote. Njoo hapa. Unajua Kamote, leo ndo nimegundua kama wewe akili huna. Yaani unatembea njia nzima, wewe umevaa viatu viwili, mimi sina kiatu, naungua na jua. Huoni aibu?
Kumbe nguo eh?
Siungui, naomba kiatu kimoja.
Ungesema sasa.
Sasa hivi tunakimbia mpaka wapi? Maana sikuelewi kabisa.
Ngoja kwanza kabla sijakujibu, hebu niangalia. Sijavimba.
Hebu nitolee domo lako hapa nisije nikakubusu. Alafu kitu usichokijua, mke wangu ana namba mbili za makofi. Ana kofi la hivi na kofi la hivi. Mimi na imani nimekupiga na kofi la hivi. Angekupiga la hivi, walai ungejinyea.
Ndugu yangu navumilia mengi. Kama na kulipua makofi kama haya. Kuna siku mimi nitakuja kukuta hapa wewe umebaki mfupa tu. Hapana, mimi limenitosha moja.
Hem, tuachane na hizo mada. Hem, niambie, pale ulivyoenda ulimwambiaje?
Nimwambia tu vizuri kwa wema kabisa. Tena akili niloitumia mimi hata wewe ulikuwa hujaiwaza. Ungeitumia hiyo. Nafikiri mpaka saizi ungekuwa na mizozo wewe na mke wako, amani ingekuwa na tawala. Nifika pale nikaanza kumwambia shemeji, kwa kwanza nikaanza kumsifia uzuri wake, japo nilikuwa namnafikia.
Kiukweli mke wako sio mzuri. Hana uzuri wa aina yoyote. Mimi ndo nimeoa beauty chibonge mnyama haipo mzuri. Nikaanza kumwambia bana, King'ong'o kwanza anakupenda. Ila jana tumechelewa, tulikuwa kwenye mpira. Huo mpira kwetu kwa tunashangilia sana. Mechi ilikuwa imenoga, maana tukachelewa kurudi. Tena nikamwongezea lingine kubwa zaidi. Nikamwambia tukiji tunarudi kwa kutana na msala njiani, kuna mtoto alikuwa amemeza jembe. Kwa hiyo tukaingilia ile tasakata, tukaenda kumtoa jembe yule mtoto. Ndio maana tukachelewa. Bwana, namaliza tu vile naambiwa, nashangaa gurumeti ba chini. Kusema hii nini? Wewe sijapenda mke wako, nitamwokotea mawe yule.
Kamote. Kila siku nakuulizaga una akili timamu, unajibu ndio. Leo nimethibitisha akili huna. Juzi wakati tunapiga simu nilikwambia kabisa tuko live, maana yake mke wangu anasikia kila kitu. Ukajibobwatua pale wewe kwamba oh, nimechelewa kurudi, nitetee tulikuwa wote kwenye mpira. Wakati huo mke wangu anasikiliza. Sasa mke wangu ashashtukia kila kitu. Hapa mimi kiukweli sina cha kujitetea, sina cha kufanya. Ushaniharibia nyumbani na pale siwezi kurudi. Utakachokula ndo nitakachokula. Kwanza naomba tuanze na sigara.
Yaani nikukute na mwanamke siku nyingine utanitambua kama mimi Lolo ama nani.
Dogo vipi? Mbona siuelewi leo? Hebu njoo njoo.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Dogo. Mbona kama sielewi elewi hapa ndugu yangu? Tayari ushachenyega nini? Nishaelewa. Mtu mzima mwenzako. Lakini sio ajabu sana. Hata mimi nilikuwa nafanyaga hivyo hivyo, nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Kafuru. Basi sisi tulikuwa tukihakikisha tunaona familia na mademu wawili au watatu, basi lazima kila mmoja apate demu pale. Yaani hiyo ndio ilikuwa kasumba yetu. Yeye sasa hivi kaoa. Na hata aliyemuoa bado hivi alikuwa na dada yake, mimi ndio nilikuwa nang'ata. Kwa hiyo sio shida sana. Na mambo mengi kidogo. Kwa hiyo kama vipi, endelea na mambo yako ili ushughulikie hiyo. Dogo. Nini? Umenitaje? Mimi sasa hivi nishakuwa dogo. Nimegundua kitu kimoja. Kwa sababu sasa hivi umetoka kujua kwamba sisi wote uchafu wetu tunatupa jalala moja, sio? Ndio nimekuwa dogo.
Samahani bro bwana, nafikiri nimepitiwa kidogo tu. Lakini pia nilikuwa nahitaji mazungumzo naye kidogo. Unajua toka jana hatujaonana. Na hata asubuhi pia tulivyoamka tumeonana ndio kama imetokea fujo fujo zile kwa hatujapata nafasi ya kuzungumza. Mjomba jana alikuja nyumbani na alisema kwamba ulimwambia kuna mdada anamdai marehemu mama. Kwa
Hiyo sawa. Vipi? Kakupa hela eh? Na kama kakupa unayo hapo?
Hela ipo nyumbani.
Sasa wewe unaachaje hela nyumbani wewe? Nyumba zinaunguaga. Sasa sikiliza. Unaona huu mguu? Moja kwa moja safari yake ilikuwa kwenda nyumbani. Na wewe kama sijui ulikuwa unaenda wapi, katisha safari kwanza tu. Hiyo pesa ukanipe nipeleke. Mwenye huyu ambaye anatudai ananiamini sana mimi. Kwa hiyo ndio ninavyoendelea kuichelewesha ndio mambo yanavyokuwa mengi. Tutapunguza uaminifu. Twende nyumbani. Wewe, kwenda.
Nitakupigia basi.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora, Mola. Wangu masikini sikwamba mie, hata utajiri mtoaji ni ye, na umasikini mtoaji ni ye.
Wa kichwa dudu. Mara umerudi kazi hiyo umefanya saa ngapi?
Wewe bi mkubwa wewe acha tu. Yaani madhila nikuta huko.
Yaani najihisi kama nina nuksi. Hata kazi yenyewe haijafanyika wala nini yani.
Nukusia nini tena? Jamani. Ehe. Imekuwaje mara mikosi, mara sijui nini? Imekuwaje hiyo kazi ukufanya?
Yaani bi mkubwa mimi nashindwa hata nianzie wapi kukwambia. Unajua vitu vingine vinavyojitokeza, yaani moja kwa moja unahisi kama nuksi. Mimi nimetoka hapa vizuri tu na yule jamaa baada ya kumaliza ile tatizo pale. Tukafika hadi eneo la kazi tukamkuta yule mwanangu yule Ibra yule. Tena kashaanza kuchanganya hadi udongo. Mimi nimefika pale na furaha zangu nini fresh nianze kazi. Anawaambia wale jamaa, "Oh, huyu mimi simtaki kwenye kazi." Sasa mimi namuuliza, sababu gani unitaki kwenye kazi? Mbona mshikaji wangu tu tena jana asubuhi kaja hapa kanifuata kabisa, kuna mtu ananiita. Mimi hapa nikamuuliza, kwa nini unitaki? Anasema oh, lile issue ya sijui pipa, sijui nini na nini umesababisha sikutaki. Umesababisha mimi nimekosa hela. Mimi nikamwambia ile jambo lishapita ndugu yangu, tuangalie maisha mengine, mimi na majukumu sasa hivi. Hebu angalia mwanangu, maisha yangu unayajua, nina mwanamke nyumbani mjamzito, nina mama yangu afu na mdogo wangu wa kike. Maana yake wananitegemea mimi wa kiume nifanye kazi ili maisha mengine yaendelee. Nisamee ndugu yangu, mwenzako nina majukumu. Majukumu yani makubwa ujue ya familia. Anaambia wewe mimi sikutaki kwa sababu ya pipa la watu. Ndio hivyo, limenikuta jambo, nimerudi zangu hapa kinyonge tu.
Nilikwambia mwanangu, pipa hilo lirudishe. Oh, mimi hela yangu. Oh, mimi sijui hivi, sijui nini. Mwanangu wewe ubadiliki. Uambiliki, mbishi. Neno akikwambia mzazi wako hata mkubwa. Unaweza ukamkuta mzee akakwambia mwanangu hilo neno liache au hiyo tabia iache. Kaa chini lifikirie, liache. Leo angalia mwanangu, Ibra wa kukunyima kazi wewe kwa ajili ya pipa. Eh? Na umeomba msamaha, yameisha. Kwa nini akufanyie hivyo? Sasa mwanangu badilika. Na ulituahidi kuku hapa. Sasa mimi sijui. Nataka kuku.
Sasa ni mkubwa unaongea nini hapa? Sasa namba mimi unataka kuku, kuku mimi namnunulia na pesa gani na kazi yenyewe nimeikosa?
Nisikilize. Hapa mimi nimeomba dua. Nimeomba mpaka kwa masharifu, mawali wote, mpaka mizimu ya nyumbani kwetu, mpaka mizimu ya kwa babako upate kazi. Leo naambia wewe kusema mimi hela sina. Mimi nani sikupata hela, nakwambiaje? Mimi hilo silijui na nataka kuku. Kama hapana nirudishie dua langu lile niliyokuombea. Kazi kwani ukuiona huko? Si umeiona?
Hebu mkubwa anataka kunichanganya. Yaani baada ya kuniambia pole mwanangu kilichokukuta, unaanza kuniambia unataka makuku, unataka makuku. Eje, ngoja nenda kwa mchumba wangu Zai.
Zai gani? Zai toka asubuhi alivyokuja mama yake kumchukua. Hajarudi mpaka sasa hivi. Kuna Zai yumo?
Unasemaje?
Hujanisikia? Zai kafuatwa na mama yake hapa asubuhi. Ameondoka naye hajarudi mpaka sasa hivi. Sijui kamchukua kabisa, sijui kama atarudi. Uhakika huo sina.
Mimba.
Basi ukiona tu mlango upo hivi kashatoka huyu. Sio atakuwa amekasirika tena. Sio kafunga. Shibilisho kinyo, uko wapi wewe? Mbona haupo nyumbani? Umeenda gengeni. Mimi kajua tayari kushachangamka, umekasirika, umeenda kwa mamako, maana uchelewe. Haya, nitakuuliza mimi, funguo toka nazo umeacha wapi?
Masi tupo hapa nyumbani tumerudi haupo. Kwa bomba ya maji. Ah, sawa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Odi. Zai. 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 Zai, nimekufuata mchumba yako, toka nje basi.
Wewe umefuata nini hapa?
Mzee, mimi nimemfuata Zai mchumba wangu.
Unajitoa akili, unajitoa ufahamu, unajifanya chizi uelewi, sio? Zai yupi unamfuata hapa wakati ikiwa Zai nimesha kukabidhi kule kwako nimekuletea?
Naomba unisikilize. Mimi asubuhi nimetoka kwenye mishemishe zangu kama kawaida katika kutafuta maisha. Lakini saa hizi nimerudi zangu nyumbani, nimekuta taarifa kwamba mama yake alikuja akamchukua Zai na kuondoka naye. Sasa sababu kubwa ya kuja hapa ni mimba. Mimba, kutokana kuna mafikirio mabaya sana yamenijia kuhusiana na ile mimba. Naomba mzee, kama Zai yupo ndani, nitolee nje niondoke naye mzee wangu.
Nisikilize mpumbavu. Nilishakuonya mara nyingi na nikakwambia marufuku na ni haramu wewe kukanyaga katika nyumba hii, kukanyaga katika ardhi yangu. Nisikilize nikwambie, usiniletee upumbavu. Mimi si mjinga kama unavyonifikiria wewe. Na kipo unachokitaka wewe kichwa ududu. Kipo unachokitafuta wewe mtoto wa Ashura Kino kwenye familia yangu mimi, na kuomba uondoke.
Sasa mimi naondokaje na kati Zai? Zai!
We. Jaribu. Jaribu kunipiga na hicho kilungu chako.
Zai! Zai, niache mwana Zai!
Wewe unanitafuta ubaya mimi. Unahitaji nivue heshima yangu, nivue utu wangu kwenye hichi kitongoji kichwa ududu. Wewe utakuja kunipa dhama mbele ya Mungu. Naepuka zima, nitakuja nikuue mpumbavu. Atoka. Jinga mmoja. Nikiuona uso wako ndani ya huu mji, ukagonga ligeti, ukasogea kwenye hima yangu, utanijua mimi nani mjinga.
Zetu ndugu yangu.
Kamote, tumia basi akili hata mara moja. Yaani mimi tuzunguke muda wote na ile shuka, wewe kuweza.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kamote. Hili si koti lako hili, umelifua kweli?
Takupokonya.
Anyway, sema sina namna. Asante.
Mume wangu, mbona nasikia makelele huko nje? Kuna kitu gani?
Kichwa Ududu alikuja hapa leo.
Kichwa ududu?
Ndio. Wewe leo ulitoka hapa ukaenda kwa kina Kichwa Ududu kumfuata Zai? Nakuuliza mke wangu, ulitoka hapa ukaenda kwa kina Kichwa Ududu kumfuata Zai?
Hapana mume wangu, leo sijatoka kabisa nyumbani.
Tulia, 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 leta PC hiyo.
Wizi, jamani nimeibiwa!
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Ah, sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Ah, samani, ndugu yangu hapa ana shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Kompyuta tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah, yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Uswahilini kuna vituko aye, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,